Mengi ya wale wanaoitwa hit and run, gari inamgonga raia mwenda kwa miguu alafu inakimbia, lakini huyu aidha anakufa au anapata ulemavu. Sheria za Tanzania hazimlindi wala kumpa haki yoyote mtu anayegongwa na gari lisilojulikana. Kwa hiyo tunaendelea kuchakata mawazo, tuangalie ni namna gani tunaweza tukaja na mfumo wa sheria, aidha ndani ya sheria ya usalama barabarani au ndani ya sheria ya bima itakayolazimisha kuwa na mfuko maalum wa kuwalinda watu wanaopata ajali za barabarani, lakini gari hilo likakimbia. La pili ambalo ni changamoto kubwa sana ni, na afande RTO labda atakubaliana na mimi, wenzetu wa jeshi la usalama barabarani kwa sasa hivi, kwa sababu ya mfumo uliopo, unajua mtu akisababisha ajali kwa sababu ya zile faini za 20,000 na 30,000 ambazo ndo mahakama, wala sio kosa lao, ni mahakama inafuata sheria inachosema. Kwa hiyo dereva akipata ajali hata kama akiua watu 40 atachajiwa kwa kuwaumiza wale wote, lakini faini itakuwa ni 20,000 20,000 na hatafungwa kwa sababu hakuna kosa la kifungo kutokana na kusababisha ajali. Kwa hiyo atatozwa faini, na hiyo faini, historia yangu ya kuangalia kesi zote za traffic, faini ya juu kabisa niliwahi kuona dereva amepigwa ni 500,000.
Mama Samia anachukia sana ajali, na ukimwangalia wewe, mwangalie siku anasema kuhusu haya mambo ya ajali, sura yake inabadilika. Ili kuimarisha na kupunguza ajali, pia Mheshimiwa Naibu Waziri, idara hii ya traffic inapaswa kuongezewa nguvu, kwa sababu kazi wanayofanya sio ya kawaida, ni nzito na mazingira yake ni magumu.
Vipimia ulevi wa pombe askari wetu wanavyo. Sasa vya bangi hivi, vya mirungi na madawa ya aina hiyo, nadhani polisi mje na mapendekezo hapa ili wapimwe, wakikuta watu wana athari wasiruhusiwe kuendesha magari, maana ile inaondoa hata hofu. Zamani nilikuwa naona wanasema mtu akivuta bangi analima kwa bidii sana. Sasa labda pia akivuta afa ataendesha, huenda akaenda kwa spidi isiyo ya mfano.